Safari yetu tunaanzia pale makao makuu ya nchi jijini Dodoma, ambapo serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 7.5 kwa ajili ya awamu ya kwanza ya ujenzi wa viwanja vya maonyesho ya Nane Nane ambayo kitaifa yanatarajiwa kufanyika jijini Dodoma. Akizungumza na waandishi wa habari, Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema kwamba maonyesho hayo kwa mwaka huu yataongozwa na kauli mbiu isemayo "Chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi." Ni kukumbushe tu kwamba maonyesho hayo yataanza kuanzia mosi Agosti na hadi tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024. Huyu hapa Hussein Bashe akizungumza kwa kina kuhusiana na taarifa hiyo.
Nane Nane mwaka huu kitaifa yatafanyikia Dodoma. Na mwaka huu kauli mbiu yetu itakuwa kwamba chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa nini tumechukua kauli mbiu hii? Tumechukua kauli mbiu hii kwa sababu msingi wa shughuli zozote za kilimo zinafanyika kwenye vijiji, kwenye vitongoji, kwenye mitaa, kwenye kata na kwenye wilaya. Na mkichagua, tumetumia kauli mbiu ya kuchagua viongozi bora kwenye uchaguzi huu kwa sababu tunaamini kwamba uwepo wa viongozi wazuri kwenye serikali za mitaa vile vile utasaidia sana shughuli za kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa hiyo cha kwanza nataka niwatangazie kwamba maonyesho ya mwaka huu ya Nane Nane kitaifa yatakuwa katika jiji la Dodoma. Lakini la pili, bahati nzuri mpaka sasa tumeshapata baadhi ya nchi za jirani ambazo na zenyewe zimeonyesha nia ya kuja kushiriki. Kwa hiyo taswira ya Nane Nane mwaka huu itakuwa na washiriki vile vile ambao ni baadhi kutoka nje ya nchi, ambao ni makampuni mbalimbali yanayonunua bidhaa za Tanzania ama yanayouza huduma katika soko la Tanzania. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, mkienda pale kwenye kiwanja cha Nane Nane mtakuta tumeshaanza kubomoa. Mnakumbuka mwaka jana tuliahidi kwamba, na mnaweza mkaona, mtapata hiyo video ya namna ambavyo nadhani hao jamaa watawaonyesha namna ambavyo uwanja wa Nane Nane utakavokuwa. Tumeanza shughuli za ujenzi na mkandarasi ameshaanza. Mgeni rasmi kwenye shughuli ya Nane Nane tunataraji ufunguzi atafanya Mheshimiwa Makamu wa Rais na kilele atafanya Mheshimiwa Rais kwenye shughuli za Nane Nane.
Vyama vya wafanyakazi vilivyoandamana kudai nyongeza ya mshahara nchini Nigeria vimesitisha mgomo huo mara moja mara baada ya mazungumzo baina yao na serikali. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Viongozi wa vyama vya wafanyakazi nchini Nigeria wamesitisha mgomo wa nchi nzima kuruhusu mazungumzo ya kuongezewa mshahara baada ya mgomo wao kudumaza safari za ndege, kufunga mtambo wa umeme nchini kote na kufunga ofisi za umma na shule. Wito wa kusitisha mgomo huo ulitolewa na vyama viwili vikuu vya wafanyakazi, The Nigeria Labour Congress NLC na Trade Union Congress TUC, na mgomo umesimamishwa wakati taifa hilo lenye watu wengi zaidi barani Afrika likikabiliwa na mfumuko mkubwa wa bei na sarafu ya naira isiyokuwa imara. Wafanyakazi wa vyama vya wafanyakazi walifunga mtambo wa umeme wa kitaifa, walidumaza safari za ndege za ndani na kufunga ofisi nyingi za serikali, bandari, vituo vya mafuta ya petroli na mahakama ili serikali iweze kutosheleza ombi lao la kuongezewa kima cha mshahara. Kufuatia hilo, serikali ilitoa tamko la haraka la kufanya mazungumzo na wafanyakazi ili kuona namna sahihi ya kuwasikiliza na kutatua kero zao. Baada ya mashauriano kuhusu msimamo wa serikali na viongozi wa wanachama wa vyama vya wafanyakazi NLC na TUC wamesema kuwa wameamua kusitisha mgomo huo ndani ya siku 7. Zuberi Kivufu, IAA TV.
Shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu limesitisha kutoa huduma ya msaada wa chakula kwa maelfu ya kaya zilizohamishwa makazi yao katika moja la eneo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo bado mapigano yanaendelea kuripotiwa.
Katika siku chache zilizopita, mapigano kati ya waasi wa M23 na jeshi la Kongo yalihamia karibu na mji wa kimkakati wa Kanyabayonga wenye wakazi 600,000 ulioko eneo la kaskazini linalokabiliwa na mzozo. Maelfu ya watu walikimbia kutoka katika mji huo katika miezi ya hivi karibuni, wakiondoka katika makazi yao kutokana na kusonga mbele kwa waasi ambao walianza vita katika eneo hilo mwishoni mwa mwaka 2021. Shirika hilo limesema lilianza kusambaza chakula kwa watu waliokimbia makazi yao huko Kanyabayonga tarehe 24 Mei, lakini wamelazimika kusimamisha kutoa msaada siku ya sita baadaye kutokana na hofu walionayo kwamba kila raia hao wanapokimbia wanakuwa katika hatari zaidi. Kaisar Kigaga, IAA TV.
Serikali ya Burundi imeanzisha kampeni ya kutokomeza ndoa zisizo rasmi ambapo kwa hivi karibuni imefanikiwa kusitisha uhusiano wa wapenzi zaidi ya 900 kaskazini mwa nchi hiyo.
Hatua hii imekuja baada ya serikali ya Rais Evariste Ndayishimiye kutangaza kusitisha uhusiano usio rasmi kwa kile uongozi wa nchi hiyo unasema wapenzi wanaoishi bila kufunga ndoa rasmi wanafanya dhambi na inazuia nchi hiyo kuendelea. Tangu mapema mwaka huu, operesheni ya kuwasaka wapenzi ambao hawajasajili ndoa zao ilianza katika mkoa wa Ngozi ambapo Gavana Desire Minani amesema hadi kufikia mwisho wa mwezi Aprili watu 900 ambao walikuwa wanaishi pamoja bila kuhalalisha ndoa yao wametenganishwa. Gavana Minani ameeleza kuwa ndoa zisizo rasmi zimesababisha watoto wanaozaliwa kuacha shule na wanawake kuachana na wanaume na kusababisha mateso makubwa. Katika operation hiyo, gavana huyo ameongeza kuwa operation hiyo imefanikiwa kwa asilimia 85 na ilikuja baada ya watoto 3600 kuathiriwa na ndoa zisizo rasmi. Hata hivyo, watu walioishi pamoja kwa muda mrefu wa zaidi ya miaka 25 au waliokuwa kwenye uhusiano na mtu wa dini nyingine hasa Muislamu hawajatenganishwa kwenye operation hii. Naitobwak Manase, IAA TV.
Mawakili nchini Burkina Faso wameitisha mgomo kwa kile wanachodai kuzuiliwa kwa wakili mwenzao kwa kile kinachosemekana kwamba amepanga njama za kuhatarisha usalama wa taifa hilo.
Mgomo huo ulianza baada ya Guy Herve Kam kuzuiliwa siku ya Alhamis katika kizuizi cha kijeshi akikabiliwa na mashtaka ya kupanga njama dhidi ya utawala wa kijeshi kwenye taifa hilo la Afrika Magharibi. Kam alizuiliwa kwa mara ya kwanza mwezi Januari kabla ya mahakama kuagiza kuachiliwa kwake mwezi Machi, uamuzi ambao ulitiliwa mkazo na mahakama ya rufaa tarehe 23 ya mwezi Aprili. Serikali ya kijeshi nchini Burkina Faso imeonekana kuwakamata watu wanaoonekana kukosoa uongozi wake, wengine pia wakitekwa jijini Ouagadougou. Hata hivyo, shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Amnesty International imelaani kukamatwa kwa Kam pamoja na Luteni Kanali Emmanuel Zoungrana ambaye pia anatuhumiwa kwa kupanga njama ya kuvuruga utulivu wa taifa. Burkina Faso imeshuhudia mapinduzi mawili ya kijeshi tangu mwaka 2022. Uongozi wa kijeshi mwezi uliopita ulitangaza kuongeza muda wake kuendelea kusalia madarakani kwa miaka mingine mitano. Jacqueline Mbawala, IAA TV.